Na mtazamaji, yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ni miongoni mwa viongozi ambao wameunga mkono azma ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ya kuweza kuwania wenyekiti wa muungano wa AU. Kulingana na Masika Wetangula, anasema kwamba ni itakuwa afueni kubwa kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kujiondoa kwenye siasa za Kenya na kuweza kujaribu bahati yake katika mataifa ya nje. Kulingana na Wetangula, anasema kwamba Raila Amolo Odinga ni miongoni mwa viongozi ambao kuna tajriba ya hali ya juu na kwa hivyo ana kila kile kitu ambacho kinahitajika kuwa kuchukua nafasi ya wenyekiti wa muungano wa AU. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Raila basi atakuwa anajiondoa kwenye siasa za Kenya, basi huenda eneo la Nyanza likaweza kusimwa kisiasa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa Raila Amolo Odinga huenda akaweza kufanya kazi kama mwenyekiti wa muungano wa AU, na ina maana kwamba sasa viongozi wa magharibi mwa Kenya, nazungumzia Moses Wetangula na yule ambaye ni kiongozi ama yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, sasa ndio watakuwa wasemaji wa eneo la magharibi mwa Kenya na pia eneo la Nyanza, wakati ambapo Raila Amolo Odinga atakuwa anajiondoa kwenye siasa za humu nchini. Hata hivyo, Wetangula anasema kwamba ni hatua nzuri ambayo Raila ameweza kuifanya, na kwa hivyo Rais William Ruto anafaa kuweza kumtafutia uungwaji mkono Raila Amolo Odinga ili kuweza kupigiwa kura na kuchukua nafasi hiyo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako, ambapo baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza kwamba sasa anawania wenyekiti wa AU, ni kwamba viongozi mbalimbali wa siasa hapa nchini Kenya wameweza kubadilisha mtazamo wao, na ambapo wanasema kwamba siasa za Kenya zimebadilika baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kujiondoa kwenye masuala ya siasa za hapa nchini Kenya, na ambapo wanasema kwamba wale ambao walikuwa wanajificha nyuma ya Raila na hawafanyi maendeleo, sasa itabidi waweze kufanya maendeleo.